Tayari. Njoo uoge.
Vipi?
Nimesha kuandalia maji.
Acha bwana masiara.
Justin, katika siku ambazo nataka nikufurahishe ni leo.
Hmm?
Unajua leo kipengele hayupo. Sasa siku ya leo Justin, yani nataka nitumie hii fursa. Sitaki kuichezea hata kidogo.
Sasa
Yaani kilio chako cha muda mrefu leo ndo mwisho wake.
kwe.
Justin, nataka leo, yani leo ndo kwanza sitaki kuongea mengi. Nenda kaoge kwanza utoe uchovu. Halafu vitu vingine viendelee.
Acha masiara. Lisa. Kwa hiyo kwamba tunakuwa wote leo.
Justin, sasa unauliza nini? Ha? Nikwambie ni swala la muda tu. Mimi ni mtu ninatafuta ndoa. Sasa muda leo umepatikana.
Ah, okay fine. Lakini pia nami nimefurahi sana kujua. Nataka nikupe vitu ambavyo ninavyo ambavyo wenzi wote wanafurahia.
Justin, acha kuongea sana. Nenda kaoge.
Toka mpaka chukua sasa sabuni.
Atojo. Ah, sabuni ipo bafuni.
Hata
Toa tu choo basi.
unajua yes, unajua umeyajua mahaba kumbe wewe.
Justin, sitaki kuongea mengi. Wewe nenda kaoge alafu mengine.
Okay fine, thanks.
Okay, it's okay.
I'm coming. Hapana. Hello. I can't.
Wow. Just
What?
sasa kitu gani unanipita unakuwa hivi unanikunjia sura jamani?
Sasa sawa, sinaenda ndani kwani kuna kitu gani?
Mimi nakusubiri twende basi.
Hebu acha ujinga wako wewe. Unasubiri mimi kwani unanisubiri kuhusu nini?
Tumepanga nini mimi na wewe?
Wa, sanga.
Niome ile kaoge. Alafu sasa mbona mama kwa mkali hivyo?
Hebu acha ujinga wako, alafu jiheshimu. No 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 no.
Justin.
Wewe ni mke wa mtu, nakuheshimu kama shemeji yangu, nielewe.
Sasa jamani mimi nimefanyaje Justin? Mbona sikuelewi?
Sasa unavyoona kama nikaoge tangu lini nikaoga na wewe?
Kwani umepata nini Justin?
Kuhusu nini?
Hebu tuende ndani bwana.
Hebu acha ujinga wako. Na namheshimu brother Kipengere, unanielewa? Maana kama yupo ndani unafikiri kitu nini kinatokea? Hebu jiheshimu bwana, mimi nakuheshimu, jiheshimu, unaelewa? No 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 no, don't touch me please.
Justin, mbona mimi usifanyie hivyo?
Hey, una shida gani?
We Justin.
Wewe una shida gani? Wewe si shemeji yangu, nakuheshimu kama shemeji, brother Kipengere na mheshimu juu.
Kwa hiyo mimi tulivyopanga mimi na wewe tumepanga nini?
Umepanga na mimi wapi? Lini? Saa ngapi?
Nimekwambia leo Kipengele hayupo. Ndio muda wangu wa kufanya vitu mimi na sasa leo unanikaribia nini?
Sasa Kipengere alipo kufanya na mimi nini? Hebu acha ujinga wako. Usiniingize, no no, usiniingize katika dhambi zako.
Justin!
Tafadhali. Niache ni kama nilivyo. Wacha mambo yako.
We Justin.
Wewe.
Jamani ustazi wa kuogopwa. Mama! Amenifanyia mtu anakuwa mkali kama mama. Justin unayemjua mimi? Ah ah. Hapana. Siwezi kuamini jamani. Justin leo kuni crush niliambia hanijui. Ustazi nakushukuru ustazi jamani, mimi leo nitakuwa na amani. Naona kabisa jasho linatoka. Macho kayatoa mama.
Mke wangu alikuja Zesti hapa nyumbani. Sasa mimi nikahisi kama kawaida yake, maana yule Zesti ni king'ang'anizi kwa Justini. Akanambia hapana, Sikuja kwa ajili ya hilo.
Kumbe unafuata nini?
Nimekuja kwa ajili ya hati za nyumba.
Hati za nyumba?
Ewa. Nikamuuliza, hati za nyumba hizo vipi?
Zesti kachukua hati kampa Justin.
Sio Zesti. Mama yake na Zesti yule wa kufikia.
Yaani mama yake Zesti kampa hati Justin.
Kamkabidhi Justin.
Sasa inahusiana nini mpaka ampe hizo hati?
Mke wangu uko wapi wewe?
Sasa mimi nijue nini mume wangu? Mimi mambo ya umbea unanijua hata nina mpango nayo.
Yule mama na utu uzima ule anatoka na Justin.
Mume wangu hapana bwana. Yaani mama yake Zesti atoke na Justin.
Alichokifanya sasa, kachukua hati za nyumba kaja kumuonga. Sasa wakati naongea naye akaniambia hata hivyo huyo mama ndo kasababisha kifo cha baba ambaye ni baba yake sasa. Umeona? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa natoka nikamwambia hapana, tusiongelee hapa. Umeona? Tuko njiani tunaongea na nini? Akasema ushahidi uko kwenye simu. Akachukua simu akanionyesha. Wakati naangalia ile simu, naangalia ule ushahidi. Bwana we. Watu walikotokea ukatasi wajua watu wa aina gani? Walikuwa watatu. Na pikipiki zao mbili. Wale ni majambazi.
Majambazi.
Hii. Wamekuja na bastola bana. Huku na huku na huku akamteka Zesti. Wakaondoka naye.
Hivi Mungu ni kweli au moyo? Mwenyewe
Nachokwambia mke wangu. Sasa sijui huko aliko huko sijui. Ana hali gani?
Mbona matukio ni makubwa afu
Mke wangu. Yaani mimi namsikitikia mtoto wa watu kwa aliko sijui.
Sasa huyo Zesti huko aliko kweli yuko salama kweli kama watu wenyewe umesema alikuwa na bastola?
Mimi na wewe mke wangu hatujui.
Hao watu unawajua?
Sijui huko aliko kama mzima. Sijui huko aliko ana mazingira gani. La msingi tumwombe tu Mwenyezi Mungu asizulike basi.
Hapana. Halafu mimi nisi mpango wa kutekwa Zesti. Huyu mama akiwa kambo huyu atakuwa anahusika kwa asilimia fulani.
100%. Mama kahusika.
Na simu ya Zesti iko wapi?
Simu ya Zesti mke wangu mimi ndo alinikabidhi. Ila mimi pia ni wakati niko naye mfukoni kuna kijana ambaye alipiga simu ndugu yake na huyo Zesti, nikamuelewesha, akaja nikampatia ile simu.
Si bora wale wanaweza kumsaidia labda kwa namna fulani kwa sababu jamani Zesti Mungu amsaidie huko tu alipo. Basi atoke salama, maana kama watu lazima ni maana tayari wamekusudia ubaya kwa Zesti.
Kabisa. Sahihi.
Ila mume wangu, mimi kuna kitu hapa nimekiona. Na kuomba ongea na Justin. Tena ongea naye kiume kabisa, umwambie Justin apunguze tamaa. Yaani kama mwanamke apambane atafute vya kwake. Ila hizi hati zitamtokea puani. Achukue hati za watu arudishe. Kwa sababu hili jambo lishakuwa serious sana. Yaani asipoangalia ataingia kwenye matatizo makubwa. Yaani ambapo hatakaa amini na atajutia maisha yake yote. Yaani kane mume wangu umwambie Justin arudishe hati kabisa.
Mke wangu anachokisema kiko sahihi. Haya mawazo yako ni mazuri. Nitajaribu kukaa na Justin chini niongee naye hilo swala. Nitamfikishia hiyo taarifa.
Sawa.
Sawa mke wangu.
Vipi tena mume wangu? Mbona mabegi yangu umeniwekea nje?
Sina maongezi na wewe. Na hapo kwangu sitaki hata usigeti, sitaki. Mizigo yako yapo, safari kwenu.
Sasa niondoke haraka haraka kwani kuna nini ambacho?
Yaani hata kukaa chini sitaki. Sawa? Nilikwambia kabisa nitafanya maamuzi. Maamuzi yangu ni hayo. Naomba shika.
Kwa hiyo upo serious kiasi hicho?
Shika talaka yako.
Shika bwana. Shika.
Mume wangu jamani.
Hebu shika. Hiyo utampelekea baba yako. Sawa. Beba. Njoo nikusindikize.
Mume wangu usifanye hivyo, naomba nisamehe.
Hakuna cha kusema huo. Sitaki.
Nisamehe kweli. Sasa kwa sababu ya ulevi wako nilikuwa naona huna chochote kwangu.
Hebu tuondoke. Kwa hiyo ulevi wangu mimi ndio fimbo kwangu mimi.
Sasa ilikuwa hata mna maongezi yoyote mazuri mimi baina yangu mimi na wewe. Ndio maana mimi nikaamua kufanya vile.
Ulikuwa unakosa nini humu ndani? Aha, ulikuwa unakosa nini? Sasa nenda kafanya huko huko kwa kipengele.
Mume wangu, mapenzi mazuri ndio nilikuwa nayakosa, ndio maana nikaamua kwenda kwa Kipengele.
Hebu twende.
Naomba nisamehe. Mume wangu nakupenda, naomba
Hebu shika kata.
Naomba nisamehe mume wangu, nisamehe.
Hebu twende. Shika begi lako, shika.
Nisamehe mume wangu.
Wewe usitaki kuchezea akili.
Naomba nirudishie mabegi ndani. Kweli tena naomba nisamehe mume wangu, nakuomba. Naomba unisamehe mume wangu jamani.
Nitakupiga.
Nisamehe.
Sina haja kukaa na wewe tena.
Naomba unisamehe jamani, mimi naenda wapi tena?
Hebu twende bwana.
Nitaumbuka mimi mume wangu kweli tena nitaumbuka jamani, naomba majirani nisaidieni. Kipengele, naomba unisaidie.
Nikusaidia hapa nyumbani. Ngoja nyumbani. Hebu nenda nje basi.
Nisaidie Kipengele.
Usiongee. Mke wangu nasikia.
Naomba unisaidie Kipengele.
Shika begi lako. Nakusaidia kitu gani wewe? Eh? Mimi nikusaidia nini? Unalia mimi sielewi. Nini kimekukuta?
Mume wangu amenipa talaka.
Kipengele amekupa talaka. Umeachika na maana, si ndio?
Ndio, na sina pa kwenda. Na chanzo chote ni wewe.
Uzembe wako. Uzembe wako. Kila siku nilikuwa nakwambia, dili na mumeo, mheshimu mumeo, ukutaka kumsikiliza. Leo imekukuta. Rudi kwenu.
Yote mapenzi yako lakini
Kwa kipi? Kwa kipi? Usinipe lawama mimi. Mimi sihusiki na mapenzi yenu na mume wako.
sina pa kwenda, naomba unisaidie.
Nakusaidieje? Mimi nakupeleka wapi mimi na mke wewe?
Naenda wapi mimi jamani?
Unataka nami niachike sio? Eh? Hebu twende bwana. Mama sitaki uchulo. Begi lako hili tafadhali. Safari njema. Kamata. Kamata begi lako. Nisikilize basi. Tusijaze watu hapa. Mnisikia? Nenda kwenu mama. Kwenu hujaua, nenda kwenu.
Kipengele, mimi sina pa kwenda, naomba unisaidie.
Kipengele nini? Mimi na mke nakupeleka wapi wewe? Mimi na mke. Wewe mimi nakupeleka wapi?
Nisaidie, mimi naenda wapi? Lakini tatizo lote ni wewe, chanzo chote ni wewe, lakini
Nenda bana, shika bana. Mimi nilikutuma unipende? Eh? Nilikutuma unipende?
basi naomba uniombee msamaha kwa mume wangu, nakuomba.
Kwa kipi? Ah, wewe hapana hapana. Haipo hiyo. Shika uende bana.
Naomba.
Tusibishane basi. Eh? Naomba simama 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 simama.
Kipengele.
Naomba simama juu basi. Naomba usimame. Eh? Unataka mimi nishike nini?
Kipengele, nimeumbuka mimi, lakini napata aibu mimi jamani, kwa watu, naomba unisaidie bana.
Ah, haiwezekani. Ah, shika shika shika. Kwanza hapa. Hapa na mimi nitashika bure. Hapa mke wangu akanikuta hapa na mimi nitashika. Naomba uende, naomba uende. Naomba uende bana.
Nisaidie, mimi naenda wapi?
Kwenu kuna wazazi. Nenda kwenu bana. Naomba uende bana.
Naenda wapi Kipengele?
Tafadhali naomba uende. Shika nenda. Nenda kwenu. Nenda kwenu.
Ile Afande Recho nisifike mbali. Mimi nilichokuwa nataka nikupe ni hichi hapa. Yaani hii simu, ushahidi wote wa mauaji ya marehemu upo hapa. Kwa hiyo ninachohitaji mimi ni msaada wenu.
Basi hamna shida mamangu. Na kuahidi kila kitu kitakaa sawa. Na kuahidi kabla ya masaa 24 mtuhumiwa atakuwa ashakamatwa tayari. Kama unavyojua, kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa kila kitu kitakaa sawa mamangu, sina wasiwasi kuhusu hilo.
Nitashukuru sana afande, maana sina hata cha kukulipa. Haya basi.
Haya, kuwa na amani.
Haya.
Ah, mke wangu. Naona unakula biskuti hapo. Ah, unapenda kula. Kula ndio maana uko chibonge wewe.
Kasudia mke wako, mimi napenda vitamu vitamu bwana. Karibu.
Ah, nikaribia mke wangu. Ah. Mitihani.
Karibu. Maana nilijua sana unapenda kama anavyopenda mke wako.
Asante mke wangu. Ah, bana kuna mtihani umetokea tena hapa.
Mtihani gani tena?
Kuna mjinga mmoja alikuja hapa.
Mjinga gani tena?
Yesu kita. Kaja hapa na mabegi mawili. Moja kichwani, nyingine mkononi.
Anaenda wapi?
Kaja humu ndani. Nikamuuliza, haya mama, kulikoni? Nimeachika. Sasa kama umeachika ndio uje humu ndani. Yule mwanamke ni bogus kabisa.
Jamani mimi sitaki kucheka.
Nikamuuliza, umekuja humu ndani? Mimi nani yako? Mimi sio mjumbe. Mimi sio kaka yako, mimi sio mzazi wako. Mimi nimekuja hapa nataka ukae na mimi. Ah, na mke wangu nimeweka wapi? Kang'ang'ania.
Jamani.
Nilichokifanya huku na huku nikamtoa kinguvu, nikamtoa nje nje geti huko, nikamsepa na akaenda kwao huko. Asete ujinga.
Sasa kama kaachika kwa mume wake, kuja hapa na mabegi ina maana hapa kwamba kuna ndugu yake, kuna nani yake kwanza mpaka aje hapa.
Yule mwanamke chizi yule. Sio mzima yule mwanamke.
Mama Kenge si ana kazi, alipomuoa yule mwanamke.
Na sasa hivi kamwacha afadhali.
Kwa amemwacha au yani kamwacha akamfukuza tu mara moja.
Kapewa talaka tatu. Katika yule mwanamke. Nimemtoka nguvu hapo. Huko na huko nikamtoa nje kwenye geti hapa mimi huyo ninakumfukuza mbali.
Karibu kae nikakuletea kiti. Kwa kweli. Kwa hiyo ndoa imemshinda.
Imemshinda ndoa. Na mkengezi kapumzika wewe.
Ni majanga.
Majanga majanga.
Yaani mimi nazipenda mume wangu.
Basi bana yule mwanamke kilikile mibegi yake mtu wangu. Vipi? Oh, ni macho kwa mume wangu. Sawa majika mimi mzazi wako.
Tuone sisi kimbilia kwa mjumbe au kwa serikali za mitaa zake kimbilia hapa ni mjumbe.
Hata mimi najua. Kaondoka.
Wewe elekea.
Atajua mwenyewe. Nimemtoa nje ya geti hapa nimemfukuza huyo.
Kumwombea msamaha kwa mwanamume wake.
Mimi nikamwomba msamaha kwa mume. Mimi ndugu yangu. Ujinga wake mimi nikamwomba msamaha michizi. Uchiza kemu. Oh, mimi nyumbani sirudi. Urudi nyumbani hapa kwako. Mimi na mke wangu niko na mke wangu. Wewe mimi namweka wapi?
Kwa alikuwa anang'ania kae baba.
Eti tukae wote hapa nikaleme. Nikane. Mume tu kamshinda. Mimi namwezea wapi? Mimi tu kingine mchizi.
Jamani nyie. Ni nchi ngumu sana.
Huyo mapenzi.
No.
Yaani najua unajua tumepitia mangapi, maugomvi, purukushani za hapa na pale, lakini yote kwa yote mume wangu, kuna vitu naweza nikajiona mimi kama ni mkosefu kwa asilimia, yani asilimia tena nyingi sana, kwa sababu kuna vitu nimesababisha mwenyewe.
Anyway, endelea.
Kwanza mimi kabla ya yote naomba unisamehe sana sana, nisamehe mume wangu, kwa sababu najua nilichokifanya ni kama yule mwanamke mpumbavu ambaye anabomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia nashukuru Mungu kwa kuwa mpaka leo haujaniacha, tuko wote mpaka leo. Lakini najutia sana nafsi yangu kwa nini nilifanya hiki kitu.
Samehe. Unafanya kosa gani?
Mimi ni hivi mume wangu, kuna siku mimi nilienda kwa ustazi mmoja hivi. Huyo ustazi anasifika sana kwa kutoa dawa za kuwashika wanaume, kama unataka mwanamume akupende, akusikilize au asitoke hata nje ya ndoa. Ndo nikaenda pale. Nilipoenda pale nikamuelezea, akanipa dawa. Lengo ni kwamba tu nikuwekee mume wangu, yani nifanye mume wangu usimpende mwanamke yote wa nje, bali ubaki na mimi tu peke yangu.
Mimi nikupende mara ngapi? Yaani mpaka nathubutu mimi kuja kukuoa wewe, kupiga magoti mbele ya halaiki ya watu, mbele ya wazazi wako pale, inamaanisha nimekupenda. Sasa unataka nikupende vipi?
Ndio maana nimetanguliza msamaha mume wangu, kwa sababu najua nilikuwa napendwa toka mwanzo, lakini kilichokifanya ndio maana najutia mpaka leo. Unakumbuka ile siku ulioniambia maji yameyaoga Justin?
Yeah.
Basi yale maji ndio nilikuwa nimekuwekea dawa.
Na ndio maana kumbe siku ulikuwa mkali mkali eh? Kumbe ulikuwa na lako jambo.
Ni kweli mume wangu, yani nilivurugwa siku ile, nilijikaza tu kwa sababu ilikuwa lengo ni wewe, lakini akayaoga Justin. Sasa toka siku ile Justin alivyoyaoga yale maji ndo hali ikabadilika. Justin akawa ni mtu wa kunipenda, akaa sometimes ananifuata bafuni. Yaani kuna muda anaweza kukuta tu umekaa kama vile anakuja na kukisi, anaumala nini. Yaani akawa ni mtu ambaye hawezi kukaa mbali na mimi.
Hebu alikufuata mpaka bafuni.
Nilikuwa naogopa tu kukuambia mume wangu sababu nilijua utauna.
Wewe. Hakuna kilichoendelea?
Hapana mume wangu, kwa sababu mimi nilikuwa najua yule sio akili yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kumpa nafasi yoyote kwa sababu yule namheshimu kama shemeji yangu. Kwa hiyo nilimsukumiza mimi nikatoka nje.
Kilichojiri?
Lakini nilikuwa siwezi kukuambia sababu nilikuwa nafanya suluhisho la kumaliza hili swala, lakini nashukuru nimeisha. Kwa sababu nilimfuata yule ustazi nikamhadisia, akanigea dawa nyingine tena. Akanambia kamwekee katika maji huyu mtu ambaye alioga hayo maji. Na kweli nikamwekea. Toka alivyoyaoga yale maji tena mpaka leo Justin ananichukia. Yaani ni salamu tu na hana time tena na mimi. Na mimi ndio hivyo nashukuru kwa sababu mimi lengo sio kuwa karibu na yeye.
Yeah, na mimi pia nimeona.
Ndio maana nimesema mimi naomba yote kwa naomba nisamehe sana, nisamehe sana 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 na sitorudia tena. Katika hili nimejifunza mengi ambayo yameniletea hasara, yamenipitisha katika kipindi kigumu sana kwenye ndoa yangu.
Mke wangu binafsi nimekusamehe kwa sababu kwa kuwa wewe ndio ulifanya makosa na wewe ndio umetibu ile kosa, binafsi nimekusamehe. Tena kwa moyo mmoja kutoka kwenye ndani kabisa ya moyo. Nisamehe mke wangu.
Nashukuru mume wangu kunisamehe kwa sababu ni wanaume wachache sana kama hivyo. Nilikuwa najua napendwa, unanijali, lakini ni vile tu nimesikiliza maneno labda ya marafiki.
Usijali kwa hilo.
Na sitorudia tena kufanya hayo.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama, haikuwa kazi rahisi kumkomboa Zesti, lakini nashukuru nimepambana mpaka sasa unamuona Zesti huyo hapo.
Yaani jambo la kushukuru sana mwanangu. Hongera sana mwanangu. Yaani umefanya kazi kubwa sana. Manake pole sana mwanangu Zesti. Pole sana mama. Ila usijali. Mimi nishamaliza kila kitu.
Shaenda polisi na ushahidi wote nishaupeleka polisi. Na maaskari wamenipa uhakika, wamesema ndani ya masaa 24 lazima mtuhumiwa akamatwe awekwe ndani.
Asante Mungu. Yaani shangazi, nakushukuru sana. Pia namshukuru sana Kamdumbu. Kwa sababu sijategemea kabisa kama nitashinda kwenye hii vita.
Ni kweli.
Hapa cha msingi kwa sasa ni kufuatilia hati zilizokuwa mikononi mwa boyfriend wake na mama mdogo.
Lakini kwa nini na yeye asikamatwe pia?
Na yeye anatakiwa akamatwe.
Unajua nini shangazi? Yule ni playboy. Kijana mdogo tu. Anapenda sana wanawake, pia ana tamaa ya mali. Kwa hiyo mimi naona bora tu tungemsamehe kwa sababu ajua alifanyalo.
Basi sawa mwanangu, wewe unaonaje?
Sawa mama, na la mwisho ambayo nalisisitiza kwa Zesti, tena mama naongea mbele yako kwa wewe.
Sawa mwanangu.
Kuanzia leo Zesti atake na asitake, ni lazima aanze mchezo wa karate.
Ila kweli usicheke. Yaani lazima na wewe, kwa sababu utakapokuwa unacheza zile karate ukijifunza ni kwa ajili ya ulinzi wako. Sasa rafiki yangu huoni raha, rafiki yangu amesha kukamata kama vile na wewe hii.
Haina shida, msijali kuhusu hilo.
Sasa
Nitajifunza kwa ajili ya usalama.
Karibuni.
Asante, asante.
Salama.
Naitwa Afande Mijaka kutoka kituo cha kati. Upo chini ya ulinzi
Kwa kosa gani?
kwa kosa la kumuua mume wako.
Mume wangu?
Maelezo yote utayatoa kituoni.
Afande, mimi siwezi kumuua mume wangu.
Dada, mimi ni mwanamke mwenzako. Kwa hiyo tuondoke bila kudhalilishana.
Hapana jamani, mimi siwezi kumuua mume wangu. Mimi nimuue mume wangu?
Tuondoke.
Ah, afande, mimi siwezi kuua jamani. Mimi kweli naweza kuua? Ah, hapana.
Vanda, tuondoke.
Twende.
Please, mimi siwezi kumuua mume wangu.
Mke wangu bana, ule ushauri wako ambao ulinigaia kuhusu bwana Justini nimeshafanya kazi.
Uliongea naye?
Ya, nimeongea naye nikamshauri na nilivyomweleza kiukweli hakupinga. Nilimwambia kabisa bana, hizo hati za nyumba zirejeshe kwa Zesti. Na uzuri Justini, kuna wakati mwingine kuna timing zake nazo ukimbananisha anaelewa. Ongea naye vizuri, kanielewa na kaniahidi 100% atazirudisha. Tuombe tu Mungu asibadilike. Lakini kwa jinsi alivyoongea, mimi na 100% atarudisha.
Okay, basi mume kama umeongea naye, mimi ni jambo zuri. Kwa sababu ni bado kijana mdogo, atajiingiza kwenye matatizo makubwa
Sana sana sana.
Jinsi vijana wengi wanapenda mteremko. Kama vile Justini kajiona akapata hilo jimama limemhonga hati, na maana anajua muda wote ile nyumba akiuza anapata nini? Maokoto.
Ndio mawazo yao vijana hayo.
Sasa lazima si kijana utafute mwenyewe, upambane mwenyewe. Mali tu haziji kirahisi rahisi.
Mimi nilivyoongea naye vile jinsi nilivyomuelewesha, nimeona ana asilimia.
Basi mume.
Ana asilimia.
Sasa kama Justin atazirejesha hati kwa kina Zesti, hivi mume, Zesti anaweza kumsamehe Justin kweli?
Mimi naye mke wangu tufahamu.
Maana kamtenda matukio makubwa.
Na makubwa kweli. Yule binti kwa kweli alipenda kwa dhati. Na hata hivyo hapana. Kwa jinsi changamoto zile ambazo zimemtokea kuja kumsamehe labda malaika shuke. Lakini ndio hivyo, hatuwezi kujua mapenzi yake yakoje.
Hamna mdogo, usiseme hivyo. Zesti naye yule pale unamwona yule ni binti ambaye ana huruma sana. Anaweza akamsamehe sababu ishakuwaga mtu wake, waliishi tu vizuri huko mwanzo. Anaweza akamsamehe.
Haya majukumu ni ya kwake yeye Justini, maana mtu kama alimwacha akatafuta mwanamke mwingine, sijui labda alipata changamoto gani au anafanya kitu gani.
Ila mimi kama mimi angekuwa Zesti mdogo wangu nimwambia simsamehe Justin.
Ila Zesti hata kama hatomsamehe Justin, mimi nilikuwa tunamshauri Justin aendelee na maisha yake kabisa.
Yeah.
Yaani aanze ukurasa mpya mwingine kabisa na aendelee na maisha yake, kwa sababu tena inakuwa yaani mtu kashakataa msamaha kwa sababu alichomfanyia Zesti ni kitu ambacho yeye mwenyewe sidhani kama angeweza kusamehe katika hali ya kawaida.
Kikubwa. Hai, kwa kweli inatakiwa mtu na moyo sana.
Basi lakini pia mimi nilikuwa naona sasa ni muda mwafaka sisi wa kuhamia nyumbani kwetu jamani. Tumeshakaa nyumba za kupanga. Haya matukio yote yanayotukuta ni nyumba za kupanga. Ifikia tu Mungu tuhamie nyumbani kwetu na kuomba. Kwa sababu nyumba tumeshaimaliza, imeshakamilika. Ni swala tu hii nyumba haina umeme ndio tatizo, tusihamie. Kuna watu wanahamia wanaweka maturubai na wanahamia mume wangu. Sisi umeme tu ndio hiyo tatizo. Hebu tuhamie kwetu.
Umesema mke wangu? Yaani swala la kwamba undani, binafsi mimi tayari nilikuwa akilini mwangu, lakini sasa nilikuwa nakofia mke wangu. Unajua nyinyi wanawake mlio wengi au wanawake wengine, unakuta mtu umejenga nyumba ikaisha, kwamba nyumba kama haina umeme kuhamia kidogo inakuwa changamoto hasa kwa wanawake. Lakini kwa sababu mwenyewe umeridhika mke wangu, ni vizuri.
Mume sio kwa mimi. Mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Yaani mimi nisiamini nyumba yangu ishakamilika kwa sababu ya umeme tu ndio nisiamini. Mishumaa si ipo. Tosha hata mishumaa. Huo umeme si tutaweka.
Jambo jema hilo. Sasa hapa cha
Hiyo kodi iliyobaki si miezi mingapi tuachane nayo mume wangu.
umesikia? Cha kufanya hapa na mimi nimpie simu Saidi. Kwa sababu Saidi yule ana kenta ya mizigo, kwa hiyo nitampa taarifa mapema kusudi kesho ikiwezekana saa 12 asubuhi. Tuhamie.
Kwa nini usiniambie tunaondoka kesho asubuhi?
Kesho mapema tu mke wangu.
Kweli mimi nini jamani kuwa maoni. Yaani mume wangu mimi nimechoka nyumba za kupanga hizi.
Na kweli mke wangu bwana.
Ah, nyumba za kupanga zinaheka heka sana. Sana kama hivi tunakutana na ma playboy umo umo.
Kana Justini.
Tunakutana na maslay queen. Yaani ni mambo kila siku nyumba za kupanga zina vituko eti.
Mtihani. Mtihani. Sasa wewe cha kufanya? Andaa lile fagio kubwa lile na ndoo. Kana Justini tutawaga tu. Kwa njia ya simu.
Ila lazima umpigie simu mume kwa sababu tumeishi nao kama ndugu. Japokuwa tumepitia mambo mawili matatu, changamoto za hapa na pale. Mwisho wa siku tu sababu milima inafanya nini? Wanasema milima haikutani.
Milima ikutani, binadamu anakutana.
Hey, tumpigie simu tu tumwage.
Sawa, haina shida. Sio yeye tu, mtaani kote tutapiga simu.
Haya mume, ngoja basi nikachukue fagio na ndoo mie.
Watajuaje mke wangu nani ya kwako?
Yaani natamani niweke tarumbeta hapa watu watajua kama nahamia kwangu.
Ukazi.
Nitajiachia. Ngoja nifanye haraka mimi.
Chama hapa tujibanwa hapa.
Upweke unachoma, uwe pete mimi chanda, kapanga karima. Kwenye giza washa mishumaa, tuna upendo tunapendana, uwe wangu daima. Ah, ah. Uwe mwanga kumulika, kumulika, penzi letu lisipotee, lisipotee. Moyo wangu umeubeba, umeubeba, twende wote tutembee.
Zesti,
Penzi langu nitakupa, maana moyo nimekupa.
mambo,
Poa.
nimefurahi kukuona umejaa tabasamu nzuri usoni. Nimekuja Zesti kukujulia hali na kukuomba msamaha. Unajua Zesti, makosa tumeumbiwa binadamu na mimi ni mkosefu, natambua kwamba nimekukosea. Kwa hiyo baada ya kulijua hilo, nikaona nije nikuombe msamaha wa dhati. Zesti, najua nimekutendea mengi mabaya. Kama binadamu mwenye moyo yapaswa nitambue hilo, lakini pia hata wewe wema ulionitendea ni mkubwa mno, kwa sababu kama mtu mwingine pengine sasa ningekuwa naozea jela.
Asante kwa wema wako Zesti. Hivyo kwa kulitambua hilo, nimeona siwezi kukaa na hati ambazo mali yake sijui imetoka wapi. Naogopa laana. Nimekurudishia hati zako Zesti. Kuletea hati yako. Zesti, mimi kama binadamu nikaona nikusamehe yale ulionitendea. Hivyo nami naomba unisamehe kwa haya niliyokutendea. Tafadhali turudiane, tuwe kama zamani, tuendeleze pale tulipoishia. Naomba sana Zesti.
Justin, nimechoka kusikiliza hizo ngojera zako.
Zesti, mimi nakupenda, nataka tuwe wote.
Usinishike.
Nifanye hivyo na kwa utende haki Zesti.
Hey.
Mimi ni binadamu.
Sikiliza Justin, umeshachelewa.
Nimechelewa
Hivi ulikuwa wapi kipindi kile nilichokuwa nalialia?
Zesti.
Nachoshukuru kwa sasa kwamba umejitambua makosa yako yapo wapi na umejifunza, ila kwa sasa naomba tu endelee na maisha yako.
No, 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 Zesti, mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unielewe hilo.
Sihitaji kuwa na wewe Justin. Sijui umenielewa.
Zesti, imekuwa hayo.
Naomba uinuke uondoke, sitaki uchuru. Wewe usinishike.
Unitaki kweli? Nielewe, nisikilize. Zesti, baba nakupenda. Nitachukua na wewe. Tuanze familia iliyo bora. Sitakutendea kukuudhi.
Leo ndo nataka uje uanzishe na Zesti familia iliyo bora. Wewe ni mwanaume ambaye sio mfano wa kuigwa kabisa. Sihitaji kuwa na wewe. Naomba uondoke. Yes, I'm sure. I don't want you. Leave me alone.
Okay. Okay, fine. Nashukuru kwa yote Zesti.
Nashukuru pia.
Ubaki salama.
Na wewe ufike salama.
Uwe mwanga kumulika, kumulika, penzi letu lisipotee, lisipotee. Moyo wangu umeubeba, umeubeba, twende wote tutembee. Penzi langu nitakupa, maana moyo nimekupa. Ah, ah, ah. Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Mwili wako nimeutunza, sikosei, sikosei. Moyo wangu nishakupa, sikosei.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.